Karibuni kufuatilia vipindi vyetu vya unajimu wa nyota na mnajimu Kuluthumu, na vipindi vyetu vinajiri Jumatatu, Alhamisi na Jumapili. Na kwa upande wa chaneli zetu za nyuma ambazo tulikuwa tukizitumia za Mnajimu Kuluthumu Ishki Star na Dr. Kuluthumu, tulishakuwa hatuzitumii tena kutokana na kwamba tulikuwa tunafanya na watu kwa mkataba, na sasa mikataba yetu ilishaisha. Tumefungua chaneli mpya ya Mnajimu Kuluthumu na Siri za Nyota. Hii ndio chaneli pekee ambayo sasa hivi ukiingia utakutana na vitu vipya na vitu mbalimbali ambavyo vinahusu unajimu wa nyota. Siku ya leo basi nina mada au nina darasa linalozungumzia ndoto za kuvuka bahari ni nzito kuliko za kuvuka mto. Yaani ndoto za kuvuka bahari ni nzito kuliko ndoto za kuvuka mto. Na ndoto za kuvuka bahari zina uzito mkubwa kuliko ndoto za kuvuka mto, kwa sababu bahari inahifadhi vitu vingi sana vikubwa, na ndoto basi za kuhusu bahari ni nzito. Kama ndoto hizo utaziota nzuri, basi zitakuwa ni ndoto nzuri, na ikiwa utaziota mbaya, basi zitakuwa ni ndoto mbaya. Na vile vile ndoto za kuvuka bahari zina mafanikio makubwa kwa mwotaji kuliko ndoto za kuvuka mto. Na vile vile ukitaka kusikiliza vizuri utagundua ndoto hizi zina ukubwa gani na zina maana gani na kwa nini zinakuwa na uzito mkubwa. Na vile vile mavuko yako mengi, mtu anaweza akavuka mito midogo midogo katika ndoto, akaweza kuivuka na nyingine akaishindwa. Lakini nguvu ya bahari ni kubwa kwa sababu bahari inabeba viumbe vikubwa vyenye uwezo mkubwa, na ndio maana mara nyingi mtu akiota bahari mara nyingi inakuwa ni utajiri mkubwa kwa wale ambao wanaota ndoto nzuri zinazohusu mambo ya bahari na kuvuka na mengineyo. Ukiota unaishi ndani ya bahari, maana yake ni kwamba utapata maisha makubwa we utakayeota hivyo, na maisha haya yatakuwa ni kwenye matamanio yako yote. Utajulikana, utaheshimiwa na watu, na jina lako litakuwa kubwa au halitaisha midomoni mwa watu. Ukiota umeingia baharini upendavyo bila bugdha yoyote, utashinda mitihani mikubwa iliyokuwa ikikukabili na utafanikiwa tena. Kama uliumba ukawa maskini, basi utafanikiwa. Na ukiota unachungulia bahari huku hujiamini, utaishi kwa mashaka na mipango yako itakuwa inaenda kurudi nyuma. Ikiwa utaota uko kwa mbali unaichungulia bahari huku unaiogopa, basi mipango yako itakuwa itarudi nyuma, yani haitaenda mbele. Ukiota umeona bahari, huna hofu yoyote, utapata jambo ambalo ulilokuwa unalikusudia au ulilokuwa unalitarajia. Yani unaiona bahari hata iwe na ukubwa gani huiogopi, basi unakuwa huna shaka wala huna hofu yoyote, basi maana yake itakuwa hivyo. Na ukiota unakimbia bahari iliyotulia, Ukiota unakimbia bahari iliyotulia, utakosa busara na upande wa mafanikio yako hautokamilika kwa yule atakayeota hivyo. Na ukiota umevuka bahari mpaka upande wa pili, yani ng'ambo, ukiota umevuka bahari mpaka upande wa pili, yaani ng'ambo, shida zako zitakuondokea. Vile vile hutokuwa na dhiki, yani hutokuwa na dhiki ikiwa utaota ndoto hiyo. Na atakayeota basi amekunywa maji yote ya bahari, maana yake utaitawala dunia. Ikiwa utaota umekunywa maji yote ya bahari, wewe utaitawala dunia na utaishi umri mrefu kwa yule atakayeota ndoto hiyo. Na ukiota kuwa unaoga maji ya bahari, utaondokewa na dhambi zako zote ulizozifanya pamoja na shida zako, ikiwa utaota uko katika bahari unakoga maji ya bahari. Na tajiri akiota anapita katika bahari, atapata fedhea kubwa. Kama wewe ni tajiri Ukiota unapita katika bahari kubwa, utapata fedheha kubwa katika mali zako. Kumbuka, mtu wa hali ya chini au maskini akiota anaivuka bahari bila wasiwasi wowote, anapata mafanikio na utajiri na dhiki zake zitamwishia. Lakini ikiwa wewe huna dhiki, ukaota unavuka bahari, basi utafedheheka au mambo yako yatarudi nyuma na mali zako zitaingia katika utata. Na atakayeota anazama katika bahari, basi ufalme utawala Atakayeota anazama katika bahari, basi ufalme au utawala utamwangamiza. Ikiwa utaota unazama katika bahari, basi ufalme na utawala utakuangamiza au utapata matatizo. Kama wewe ni kiongozi au kama wewe ni mfalme, utapata shida au utapata matatizo. Na ukiota umezama kwenye maji ukafa, utafanyiwa hila kubwa na adui yako ambaye anakufuatilia. Ikiwa utaota umezama katika bahari halafu ndoto ikakuishia, hujaota kama umeibuka, utafanyiwa hila kubwa sana na adui yako. Na kama wewe ni mfalme au kiongozi wa nchi, unataka kuogelea kwenye bahari yenye mawimbi, ni dalili ukiota, yani kama wewe ni mfalme au kiongozi wa nchi, ukiota unataka kuogelea katika bahari yenye mawimbi, ni dalili ya kuwa nchi yako itapigana vita na nchi nyingine. Kama wewe ni kiongozi, kama unanisikiliza, ukitokewa na ndoto hiyo, basi unatakiwa uwe makini. Na ukiota umesimama juu ya maji ya bahari, utafanikiwa jambo lolote lile lililo mbele yako. Yaani kama kuna jambo lolote unalifuatilia, ukaota umesimama juu ya maji ya bahari, utafanikiwa jambo lako lolote lililoko mbele yako au mipango uliokuwa ukiipanga. Na ukiota bahari imetulia kabisa, hakuna wimbi hata moja, utafanikiwa mipango yako yote. Yaani ukiota bahari imetulia, huoni wapi pameinuka, huoni wimbi, huoni uchafu, huoni kitu chochote, basi utafanikiwa mipango yako yote. Na ukiota bahari imechafuka, maji au mawimbi yameingia mpaka mtaani, kuathiri nyumba au kuzama, Maana yake yatatokea maradhi makubwa na matatizo makubwa yatakayosababisha vifo au yatakayoleta vifo kwa wakaaji wa eneo hilo. Na ukiota umeingia katika bahari, maji ya bahari yakakulemea, yaani umeota umeingia katika bahari alafu maji ya bahari yakakulemea, utaumwa au utapata matatizo au misukosuko. Ukiota ndoto hiyo wakupasa uwe makini au kuna kitu utapoteza ukiota ndoto hiyo. Na ukiota bahari iko mbali sana na uliposimama, yaani unaiona kwa shida, mipango yako yote, riziki zako itachelewa sana au utafanikiwa mwishoni. Na ukiota simu yako imedondoka ndani ya bahari, umeshindwa kuiokota, basi umeshindwa, yani ukashindwa kuiokota, utazidiwa nguvu na ufalme mwingine, au utabanwa na mtu mwenye nguvu zaidi, au utaharibiwa mambo yako, au utapotezewa kitu chako cha thamani kubwa sana na mtu aliyekuzidi nguvu. Ikiwa utaota simu yako imedondoka ndani ya bahari halafu ukashindwa kuiokota moja kwa moja mpaka unashtuka katika ndoto. Na ukitokewa na ndoto za bahari mara kwa mara katika maisha yako, utaongoza, utatawala, utakuwa sultani au mtu mwenye nguvu kubwa, au utakuwa na ufalme mkubwa katika mwili wako, au viumbe wako ni wakubwa, viumbe wanaotutawala sisi wanadamu, ikiwa utatokewa na ndoto za mara kwa mara za bahari. Kumbuka, huu ni mwendelezo wetu wa vipindi vyetu vya unajimu wa nyota, na kama una matatizo mbalimbali, unahitaji mivuto ya biashara, unahitaji kupanda vyeo, unahitaji mambo mbalimbali, kuunganisha nyota, kujua nyota yako, utatupigia simu au utafika katika ofisi yetu iliyoko maeneo ya Kifuru, Dar es Salaam. Kwa wale wa mikoani au nchi za nje, sisi tuko Tanzania. WhatsApp yetu ni 0713340948, 0765407433 Na 0787 43 21 48. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum. Usikose katika mwendelezo wetu wa vipindi vyetu vya unajimu wa nyota. Hivi sasa tumeingia katika mada nzito nzito. Utafaidika na utapata elimu kubwa ambayo utaweza kujisaidia